Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema nyingine ambayo ametupatia, na leo nataka tujifunze kwa habari ya ndoto kwa ufupi sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza, tunaona kuna mtu anaitwa Farao, ambapo Farao alifanikiwa kuota ndoto, na aliota ndoto kwa mara ya kwanza akaamka, na baadaye akaota ndoto kwa mara ya pili akaamka, na baada ya hapo alitafuta mtu kwa ajili ya kutafasiri ndoto. Mtu alipokuja kutafasiri ndoto, kuna baadhi ya mambo ambayo aliyasema kwenye ile ndoto. Akamwambia, kwa ile ndoto ambayo umeiota kutakuwa kuna miaka 7 ya njaa na kutakuwa kuna miaka 7 ya kupata chakula. Kwa nini nimetaka tujifunze hiki kitu? Kwamba ndoto yoyote unayoiota huwa inakuwa na maana au ina ujumbe. Hakuna ndoto isiyokuwa na maana. Hata kama ndoto ikiwa fupi namna gani, hiyo ndoto ina maana. Usipuuze ndoto. Kila ndoto inakupa njia ya kupita. Kwa nini Mungu anazungumza sana katika ndoto? Ukisoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Mungu anasema, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hii una mwili au una mwili umeokoka au hujaokoka, lazima kuota. Kwa hiyo ndoto ni muhimu sana kwa Mkristo kuota. Mungu akubariki sana.